Yetu linazidi kushamiri na kukua zaidi.
Kwa nini unasema hivyo Zeze?
Kwa sasa mimi naona kabisa ni bora nichukue hatua mapema.
Zeze mpenzi wangu, ni hatua gani hiyo?
Safi kabisa. Hatua ambayo ninataka niichukue, nataka nikuoe ili niwe huru zaidi.
Okay, mimi niko tayari kwa kila kitu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Kabisa. Nitatangaza ndoa. Ikiwezekana mwezi ujao tufunge ndoa, mpenzi wangu.
Nataka nikurithishe uchawi kama ulivyosikia.
Unasemaje? Yaani unirithishe mimi uchawi wako. Wewe utakuwa hata baba yetu wewe ndio ulimuua.
Kwani kuna tatizo gani?
Kuna tatizo gani? Kwani huoni kwamba kuna tatizo? Mama mtu mzima ovyo, kazi ya ushirikina. Na naenda kuwaambia dada zangu na kaka zangu.
Na ukiwaambia iweje?
Tuone. Naenda kuwaambia kwamba wewe mchawi.
Sasa ukiwaambia itakuwaje?
Ndio hivyo hivyo utakapokuwa.
Kwani unafikiri mimi nina haraka na wewe? Sina hata haraka na wewe ndugu yangu. Yaani huyu mtoto.
Mambo Zeze.
Poa, mzima?
Mzuri, naona unapaswa kuni.
Bwana we, tupo namalizia malizia muda, si unajua tena.
Basi naomba nikusaidie.
Unisaidie kupasua kuni?
Nini sasa?
Ah, bwana we. Hizi kazi nyingine za kiume. Na ndio maana tukaumbwa sisi kupasua kuni na nyinyi kuchota maji.
Hizi kazi sio za kiume tu, hata sisi wenyewe tunaweza.
Au vipi? Basi sawa, haina shida. Wewe kwa leo acha mimi nipasue, wewe nenda kachote maji. Siku nyingine utanisaidia, au vipi?
Sawa, mimi nilikuwa nakusalimia.
Haya, nashukuru mimi mzima. Haya.
Bikiza, naona jana ulinikuja ukanitafuta.
Be. Nilikuwa nakutafuta ndugu yangu. Kubwa ambalo nataka kukwambia, ninataka nimrithishe mwanangu Tunu uchawi.
Bikiza, kwa nini usiwalisishe watoto wako wakubwa mpaka unamlisisha mtoto mdogo?
Uchawi unaendana na nyota. Maana nikimrithisha mwanangu Tunu, naona mambo yangu yataenda vizuri.
Bikiza, yaani sifa zote zilizoenea hapa kijijini kuhusu mambo yako ya ushirikina bado tu hujaacha.
Ndo kazi yangu, sina kazi nyingine ya kufanya.
Haya, mi sina neno, maana hayo mambo ya kifamilia baina ya mama na mtoto. Mimi nitaongea nini tena?
Huwezi ukaongea lolote.
Dada zangu, kuna jambo mimi nataka niwaambie. Mama yenu anataka kunirithisha mimi uchawi, lakini mimi nimekataa.
Mama yetu huyu huyu, mama yetu sisi.
Ndiyo huyu huyu unayemjua wewe.
Dada, hebu nisikilize kwanza. Unajua wewe usituletee uchonganishi. Sawa? Mama yeye ndo kakuchagua wewe kipenzi chake. Ukaishi naye. Leo wewe unakuja kutuambia mama anataka kutuuliza. Sisi tukusaidiaje? Kama sio ugombanishe kitu gani?
Hata wewe Datifa ndo unaniambia hivyo?
Lazima nikwambie kwa sababu wewe ndo mtoto wake wa pekee na ndo kakutoa hapa. Sisi tukusaidiaje leo unakuja hapa? Kaishi naye.
Asia mwanangu, naomba mlee kakako.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Na kuahidi leo uko mzima hadi kesho utapoenda kwa Mungu. Siombi, sisi binadamu wote safari yetu ni moja.
Sawa.
Nitamlea Zeze kama unavyomlea wewe au kama unavyotulea sisi. Hiyo ahadi yangu ni kwako.
Zeze, naomba umwangalie dada yako huyo, umheshimu kama unavyoniheshimu mimi mama yako, sawa? Huyu sitaki umtupe.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kile unachokihitaji mamangu. Nitamheshimu dadangu kwa sababu najua dadangu ni mzazi wa pili kutoka wewe. Kwa hiyo sina budi kumheshimu. Nitafanya kile anachokitaka ili mradi tuweze kwenda sawa.
Kiziwanda changu hicho.
Niambie.
Haya, za huko tokako.
Salama.
Hawajambo huko.
Yaani wewe mama unavyopenda huo uchawi, kama ulizaliwa kwenye kasuda la uchawi. Na umtafute huyo mlisi wako kumlisisha uchawi, lakini sio mimi Tunu.
Mimi sina hata haraka na wewe ndugu yangu. Ipo siku tu tutapambana. Na kiziwanda changu kidogo dogo na kikabidhi uchawi.
Dada, unajua mimi kuna kitu nafikiria. Si kama ile siku nilivyomtimua yule Tunu ukajua kama mimi simpendi. Hapana. Namhitaji tena sana tu. Isipokuwa mimi, yani mimi nina uhakika 100% kwamba Tunu na mama yake ndio waliohusika, yani wahusika wakubwa katika kifo cha baba.
Mdogo wangu Tifa, unatakiwa uangalie maneno unaongea.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Natoka mara moja naelekea hapo kisimani.
Haya, ila nataka uwahi kurudi. Kazi zangu si unajua hizi sio za kukaa.
Sawa, sitochelewa kurudi mama.
Haya.
Dada, niamini kweli, eh? Na asilimia zote Tunu na mama wote wanahusika kifo cha baba.
Kwa nini unalibeba kitu usichokuwa na zamana nalo? Eh? Kwa nini unaongea kauli kama hizo za kishujaa kitu huna hata uhakika mdogo wangu? Aya, yule mama yetu, yule mdogo wetu anawezaje kumuua baba?
Kwa hiyo niamini,
Aya, ngoja mimi nifanye uchunguzi nione itavyokuwa.
fanya,
Ila sio vizuri mdogo wangu kusema kauli kama hizo.
itakuwa vizuri, ila mimi na imani hivyo.
Zeze. Mambo.
Poa, vipi ujambo?
Kwa unataka salamu yangu?
Yes, tuko tofauti umri zetu au?
Hata kama tupo tofauti lakini sio lazima.
Haya, niambie.
Poa, lakini Zeze, hivi unajua wewe ni mzuri? Na nafsi yangu imeridhia kabisa kuwa na wewe.
Kivipi?
Ndiyo, nakupenda wewe.
Tunu. Hivi Tunu, unajua kabisa umri wangu mimi na wewe viko tofauti. Eh? Huo umri wako Tunu, ulitakiwa wewe uwe shule sasa hivi.
Kwani umri wangu kuwa mdogo unahusiana nini na mapenzi? Mimi nishakwambia nakupenda.
Hivi fikiria, hata kama mimi leo nitakuwa na wewe sasa, sawa, nimekukubalia. Hapa mtaani mimi watu watanichukuliaje? Eh? Watu watanionaje? Si wataniona mimi mtu mzima hovyo, sina haya na midevu yangu yote hii. Kweli? Nikawe na wewe. Halafu isitoshe, muda huu wewe ulitakiwa uwe shule. Hata kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa ikanikuta mimi niko na wewe sasa, kweli si ni hukumu?
Hivi Zeze, ushawahi ona wapi mapenzi yanauzwa dukani? Au kama kuna duka linauzwa mapenzi unaweza ukanipeleka?
Ni kweli hakuna duka linalouza umri wa mapenzi. Lakini kiukweli hapana. Kwa na wewe ilitakiwa wewe sasa hivi uende shule. Usome kwanza.
Kwani umri kitu gani jamani, eh?
Kwa bahati mbaya kwa sasa hivi mimi nina mpenzi tayari. Mpenzi wangu Jackie, nampenda na Jackie ananipenda pia.
Na tuko mbioni kwenda kufunga ndoa sasa.
Hayo yote nimekuelewa. Yale ya nyuma yote nilikuwa sijakuelewa. Sawa. Una mpenzi wako? Nashukuru. Baki na mpenzi wako eh?
Umetoka hapa na furaha, naona umekunja uso. Kuna tatizo gani huko ulikotoka?
Mi niko sawa.
We Tunu, hebu niambie ukweli Tunu.
Nikwambie nini? Nimekwambia niko sawa au unataka nikwambie nini tena?
Yaani umekunja uso hivyo mwanangu mpaka unanitisha. Haya, mimi naondoka naenda sokoni basi. Haya. Ha? Najipya kidogo. Hiyo siku
Ipi tena?
atakayeoa mwanangu Zeze, mimi naona nitajimaliza. Yaani kabisa hiyo furaha yake sidhani, sijui nitafanyaje. Mwanake yule ndo mwanangu wa mwisho ujue. Basi mimi nikaaka najimaliza. Egwa upo.
Nipo, ila subiri nikupe vidonge vyako.
Hey, tena.
Kwa hiyo umemwona Zeze ndo mtoto wako. Kwa mimi nilipopata ile tumbo hujanifanyia hivyo vitu, hujanionesha, hujafanya hayo matashtiti. Ila Zeze anaenda kuoa, unafanya matashtiti yote na jeuri unataka kuonesha hapa kijijini.
Vipi?
Poa, naona unasukasuka. Mama, mimi katika maisha yangu napitia wakati mgumu sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna kijana nimetokea kumpenda.
Nani huyo?
Zeze. Yaani kanikashpo hataki hata kunisikia. Kila nikimwambia hataki. Hata sijui utanisaidiaje.
We. Mimi hapa kuna cha kukusaidia? Yaani mimi siwezi nikampeleka polisi. Hapa kazi ni kumtia uchizi tu. Yaani kumloga tu.
Uchawi mama.
Hiyo ndo habari ya mjini.
Huo upendeleo, ina maana Zeze ndo mwanao peke yako. Ila tuachane na hayo. Yaani mimi hata sielewi mama. Sijui nimpigie shangazi yule mjini atuletee sijui vitu pambe. Yaani nataka nifanye vitu. Maana yule mtoto mama katoka kwenye familia nzuri yenye maadili mazuri. Hey, tena ikiwezekana yawezekana katoka kwenye mifupa ambayo imeshahesabiwa na Mungu, imeenea yote kamili nakwambia.
Na ndio maana kwamba mwanangu Zeze akaamua tulie, alikuwa anatafuta kitu bomba.
Makubwa.
Si ndo mwanangu wa mwisho? Tena we huelewi kama kakako mwanangu wa mwisho we vipi jamani?
Zeze mpenzi wangu.
Lazizi.
Umeona upepo unavyovuma. Ndivyo penzi letu linavyovuma. Alafu na sijua watu nao wanazungumzia kuhusu penzi letu.
Wewe. Kwa hiyo una uhakika kwamba linazungumziwa kwa wema?
Na uhakika 90%.
Acha wewe.
Wapenda nao hao.
Kwa raha zangu. Vipi habari za shule?
Nilikuwa nasalimia tu. Jioni njema.
Jackie mpenzi wangu. Achana na hicho kitoto cha shule.
Hata sijui nikwambie. Maana kadri siku zinavyoenda nazidi kukata tamaa juu ya Zeze.
Tunu rafiki yangu, unajua jambo zuri haliji kiwepesi kama unavyofikiria, kwa sababu mapenzi ya Zeze alivyokuwa kumpata saizi sio rahisi, isipokuwa wewe ni kiasi cha kuomba Mungu kupambana ili mwisho wa siku muwe wote, ila haupaswi kuwa yani kukata tamaa sana, shoga yangu.
Sawa rafiki yangu kwa kunipa ujasiri. Nitapambana hadi nimpate Zeze.
Hayo ndo mambo sasa.
Usiwe na imani hiyo. Cha msingi unajua nini? Jibu zuri litoke kwa Zeze. Zeze akikupenda akiwa na msimamo, yeye hatoweza. Yaani sawasawa na kutonga maji kwenye kinu, hata ajipitishe hatoweza. Kuwa tu mvumilivu,
Sawa, nimekuelewa na ushauri wako, nitaufanyia kazi, ila nina wasiwasi sana.
jitahidi tu wewe. Mapenzi ubunifu, pambana. Ndoa hiyo unafanya kila anachokipenda. Ukijua tu anachokipenda Zeze, umemshika Tunu, hatoweza kweli.
Kweli? Basi sawa, nitaufanyia kazi ushauri wako.
Na wewe tena ninavyokujua wewe mtundu,
Sasa mtu wenyewe tunamsubiri hapa hajafika mpaka dakika hii. Unaonaje tuondoke tuende zetu nani sokoni tukanunue bidhaa?
bora tu twende, maana atatukuta.
Basi tuondoke maana mpaka nimechoka.
Nakuona mke mwenzangu.
Mke mwenzako kwa nani?
Kwa huyo huyo tunagombania penzi.
Hivi kwa akili yako unavyoona mimi na wewe tunaweza ukashare penzi?
Ipo siku tu nitakuwa naye.
Angel, nadhani umemuona na umejionea wewe mwenyewe. Yaani hata huko sokoni sitamani tena kwenda. Pamesha nitumbukia nyungu. We kama unaenda nenda. Mimi mguu wangu huu naenda mpaka kwa kina Zeze, naenda kujua mbivu na mbichi. Maana sielewi.
Mwanangu, mbona unakiangalia sana kikinu?
Kweli nakiangalia kwa sababu kipindi nilivyokuwa mdogo kinu hiki kilikuwa kipya, lakini nimekuwa mkubwa hiki kinu kimeisha. Hapa sasa ndo ninakuja kugundua kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Leo ndo nimejionea.
Ah, kumbe unalielewa hilo. Haya, mi acha nende sokoni,
Ila usichelewe kurudi mama.
narudi sasa hivi, sichelewi. Haya.
Sawa. Haya.
Vipi? Wewe subiri basi na wewe subiri basi Zeze na wewe subiri.
Wewe unataka kunichezea mimi kwa hiyo?
Sikuelewi mpenzi wangu Jaki.
Shida una nia gani na mimi? Unataka kunichezea?
Mimi tu
Punguza jazba. Ah, niambie nini shida?
Zeze. Nataka uniambie tu nani yako.
Jaki mpenzi wangu. Huyo Tunu mwenyewe nishamueleza mpaka dada anajua kila kitu.
Hicho kitunu unachokizungumzia kishoti hicho jamani, kweli unafikiri anaweza kuwa na kakangu handsome kama huyu?
Zeti na Tifu, nyie wote wawili mnaungana na kaka yenu.
Kama ulivyosikia.
Eh?
Wewe si ulifurahia kumua sisi baba yetu kwa ajili ya hivi vimali visokota na mpangilio hivi. Abaki navyo tuone utafaidika kitu gani.
Na ndio hivyo hivyo, kama ulivyosikia ndivyo ilivyo.
Sasa nisikilizeni kwa makini.